Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zanguni Waislamu, imekuja swali, vipi Muislamu anatakiwa apokee mwezi Ramadhani? Kwanza tunajua sisi Ramadhani ni mgeni, ni tukufu, mgeni nzito, inakuja kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima sisi tumkaribishe mgeni hii kwa ifuatayo. Kwanza nitakuongea kwa haraka haraka nukta 6 au 7 au 8. Ya kwanza, nitakia Muislamu ajiandae kumpokea Ramadhani, yani hajiandae kiroho na imani. Kivipi? Ajue mwezi Ramadhani nguzo katika Uislamu, nguzo tano katika Uislamu, alafu ni fardhi kwake. Ya pili, ajiandae ki imani, nakusudia kabla Ramadhani hajaingia, inatakiwa mtu afanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, toba kwa dhati, kwa nafsi yake, azidishe dua. Dua ni ibada kama amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sasa hivi aanze kufundisha, kuzoesha, yani nafsi yake azoee ibada, ili wakati Ramadhani anakuja tayari wewe ushazoea ibada, ujiandae. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, nitakiwa mtu ajiandae kimaarifa. Vipi? Muislamu haitakiwi kufunga kufanya ibada, saum, sala, haji ambaye yeye ana act tu. Inatakiwa ujue kitu gani sharti wa somo, wajib wa somo, kitu gani na haribu somo, lazima ujue, lazima usome. Katika Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi anasema alilmu faridha, ilmu ni fardhi lazima kwa Muislamu. Ilmu gani? Ilmu ya tahara, ilmu ya sala, ilmu ya saumu, ilmu ya haji. Hii ibada ambayo kila siku unafanya lazima ujue, sio una act tu bila kujua kila kitu. Hii sio sahihi. Sasa mtakiwa mtu ajiandae kimaarifa, ajue ahkamu saum. Saum nini maana yake? Saum maana yake ujizuie wewe chakula, usile, usinywe na usikutane na mke wako mchana Ramadhani, baada ya adhana ya pili alfajiri mpaka adhana ya maghrib. Hii maana yake saum kisharia. Vile vile ujue sharti wa saum, sharti yake nini saum. Ujue sharti ya saum nini, Muislamu kwanza. Pili, mtu baligh. Ya tatu, mtu ana akili timamu. Ya nne, mtu ana uwezo kufunga somo, maanake sio mgonjwa, sio mwanamke ana siku zake hana tahara, hawezi kufunga. Vile vile mtu sio hayuko safari. Hii sharti wasome haraka haraka: alislam, akili, baligh, akili na una uwezo wa kufunga. Vile vile uko wewe huko safari wala huko ugonjwa. Na ugonjwa iko aina mbili. Iko ugonjwa mtu anaweza kupona, tunatarajia atapona, huyu anakula siku anapona, analipa. Lakini mtu kama anayo ugonjwa ambaye hatutarajii sisi apone, huyu atalisha maskini kila siku, yani kama anatoa kama robo kilo au nusu kilo, robo kilo ya mchele anampa mtu kila siku. Sasa hii mtu ajue sharti wa som, ajue ahkamu som, na azidishe kusoma dini yake, kusoma Qur'ani, ajue fadhila wa som, ili wakati anafunga anajua yeye anafunga kitu anajua. Ya pili, ajenda ya mtu kinafsi na katika kijamii. Mtu akae katika Ramadhani kumsaidia watu kwa uwezo wake, amfuturishe watu, atoe sadaka, vile vile asafishe nafsi yake kabla Ramadhani hajaingia. Kama amemdhulumu mtu amrudishie haki yake. Kwanza atubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, kama amegombana na mtu amsamehe. Kama amemdhulumu mtu amrudishie haki yake kabla Ramadhani hajaingia. Aidan muda wako lazima upange Ramadhani, upange vizuri wakati wa ibada, wakati wa sala, wakati wa kufuturu, wakati wa kupumzika. Muda wako Ramadhani lazima una nidhamu katika Ramadhani. Vile vile ujiandae familia yako, mtoto wako, mke wako awe tayari katika Ramadhani atumie vizuri. Sio kila mama tu yuko jikoni asubuhi mpaka magharibi, ushafuturu watu, ushachoka, maskini Mungu hawezi kufanya ibada, sio sahihi.
Mwezi Ramadhani sio mwezi wa chakula tu, mwezi wa ibada. Vile vile mtu ajiandae bajeti yake ya sadaka kwa uwezo wake, laana kila kitu unafanya ndani ya Ramadhani ina maradufu thawabu, tofauti siku nyingine ambayo sio Ramadhani. Usifanye hasana moja, thawabu moja itapata 10 kama Allah amesema katika Qur'ani. Lakini Ramadhani haina idadi, yani inazidi. Sasa bora mtu hata kama uko maskini, lakini jiandae sadaka yako walau hata chache, usidharau sadaka. Mtume sallallahu anasema katika hadith, ittaqu nara walau bishiqqi tamra, yani ujikinge moto walau kutoa sadaka hata upande moja ya tende moja, hata kama unayo gawa nusu nusu, toa hii sadaka itakusaidia, Allah atakulinda kwa jahannam, waliyadhu billah. Punguze kawaida yako ambayo kawaida ambayo umeshazoea kabla Ramadhani, kawaida mbaya ambaye poteza muda katika simu, katika TV, katika kuangalia mpira. Lazima Ramadhani weke jedwali yako, barnamiji yako, muda yako wote weke maalum. Mimi Ramadhani nafanya hivi hivi. Usishughulikie na mambo ambaye tabia ambayo ulikuwa unayo kabla ya Ramadhani. Kitu inapendeza katika mtu amefunga sheria afanye, haina shida. Kwanza mtu afuturu haraka, ushaadhiniwa futuru haraka. Kufuturu haraka una thawabu kama amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajilu futur. Mtume anasema futureni haraka, lakini usifuturu kabla adhana ya maghrib. Ya pili katika kitu inapendeza ni na thawabu katika mtu amefunga acheleweshe daku. Daku kula saa 7, saa 8, saa 9 sio daku. Hii ni dina tu, ni asha, sio daku. Daku inatakiwa saa 10 fajr, adhana ya pili, hapa 10, 10:30, hapa wakati wa daku. Hata kama wewe umeshiba kula hata chache. Na Mtume katika hadithi anasema kuleni daku, daku ina baraka. Kitu ambaye inapendeza mtu afanye katika Ramadhani, asome Qur'ani sana, kwani mwezi Ramadhani Qur'ani imeshusha ndani yake. Utukufu wa Ramadhani, Qur'ani utukufu umeshusha ndani yake. Vile vile mtu kama nimesema hapo awali azidishe sadaka, wema, njia yote afanye mtu, na akae mbali katika maneno puzi, shutma, masia, akae mbali ili asiharibu somo yake. Kitu ambaye inaruhusu mtu amefunga Ramadhani, mchana Ramadhani afanye, sheria imemruhusu, sheria hajakataza. Mtu anaweza kuoga, haina shida, maji baridi unaweza kuoga, hamna shida, sheria haijakataza. Vile vile mtu ambaye amesema awali, mgonjwa ambaye hatutarajii sisi kupona, huyu hafungi, atakula, lakini kwa sharti ugonjwa wake hatutarajii kupona. Sharti ya pili, kumbukumbu anayo. Kama kumbukumbu hana, yani mtu mzee au mwanamke mzee, mama mzee na mgonjwa ni umri mkubwa, aona ugonjwa fulani, lakini kumbukumbu yake hayuko sawa, inapotea inakuja, inapotea. Hasa kama huyu hata kumlisha maskini hamna kwake. Kwa nini? Sheria inalazimisha mtu afanye ibada, afunge somo kwa ana kumbukumbu, anaelewa kitu. Kama yeye haelewi, hata kumlipia chakula haifai, maanake yeye hana, Mungu hajamlazimisha mtu kama yeye. Yani itakuwa kama mtu mtoto mdogo au mtu kama hana akili. Lazima sharti kwanza mtu ana kumbukumbu, anakumbuka kila kitu. Vile vile mtu ambaye amesafiri, kama mtu amesafiri na safari hamletei kwake matatizo, yani kusafiri yeye na kufunga hasikii tabu, huyu mtu ni sheria amempa ruhusa, kama atakukula ale, kama ataka kufunga afunge, lakini kwa sharti asisikie ndani ya safari na somu hasikii tabu. Lakini kama anasikia tabu, amefunga na yuko ndani ya safari, sheria inamharamisha asiendelee kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema laysa min albirri as-siyamu fi safar, sio katika wema mtu anafunga ndani ya safari. Mtume akasema hadithi hii kwa watu wamefunga mpaka wamezimia. Sasa kama wewe unasikia tabu, haram kufunga, lakini kama usikii tabu haina shida, unaweza kufunga, sheria haijakukataza. Vile vile mtu msafiri atalipa, na mgonjwa ambaye ugonjwa wake tunatarajia apone, baada ya kupona wote wao watalipa. Ama mtu ambaye tutarajii, kama nimesema hapo awali, Ugonjwa wake ni hawezi kupona, huyu analisha maskini kwa sharti kama kumbukumbu anayo. Vile vile mwanamke ana mimba na mwanamke ananyonyesha mtoto, hao sheria imempa ruhusa, imekuja hadithi Abdullah bin Umar, wanaweza kula somo Ramadhani lakini wanalipa baadaye. Lakini baadhi fuqaha Shafiia wengine wanasema kama amefungua mwanamke ana mimba, kuogopa nafsi yake yeye asidhoofike, na wakati ananyonyesha mtoto amekula Ramadhani kwa ajili yeye mtoto anamnyonya, atasikia vibaya, hawezi kuvumilia somo, yeye ameogopa nafsi yake yeye, huyu atalipa wala halipi kafara. Lakini kama mwanamke ameogopa kwa mtoto wa tumboni, au ameogopa mtoto, yani amekula kwa ajili mtoto ananyonya asikose maziwa, hii atalipa na atamlisha. Sijui Kiswahili yangu imeeleweka vizuri. Kama mwanamke ana mimba na ananyonyesha mtoto, kama amekula siku ya Ramadhani, ruhusa hii, kama kwa ajili ya yeye mwenyewe atalipa tu. Lakini kama amefungua kwa ajili mtoto wake, kumgoba mtoto asipate maziwa, au mtoto ndani ya tumbo hawezi kupata yani power au nafaka kupitia yeye, hapa atalipa tu. Lakini kama amegoba mtoto atalipa na kutoa kafara, kumlisha maskini. Vile vile ndugu zangu Waislamu, somo hii ambaye nimetaja haraka haraka, lakini kafara wa somo yuko kafara nzito sana. Kama mtu amekutana na mke wake mchana Ramadhani, na wao somo kwao ni lazima, hawapo katika safari. Kama wao mwanamke mwanamume yuko safarini, sawa, mkutana kwa mwili mchana Ramadhani haina shida, maanake yuko katika ruksa, lakini wako nyumba yao na somo kwao ni lazima, lakini umekutana katika mwili, wana kafara nzito sana, ambaye kafara hii lazima awafunge mwezi mbili mfululizo. Kama hawezi kufunga amlishe maskini 60. Hii ambaye nimetoa ki somo Ramadhani kiharaka haraka. Ama mtu kupiga mswaki baada ya dhuhur umefunga, wako Imam Shafi'i wanasema haifai, ana hadithi kaelewa maana yake hivi, lakini ulama wengi wanaona mtu kupiga miswaki mchana Ramadhani hana shida. Lakini kupiga miswaki kupitia dawa ya miswaki, mimi miswaki kwanza na kusudia miswaki ya kawaida ya miti, lakini miswaki ya hii ambayo ina dawa na Colgate, huyu mtu amefunga anaweza kufunga somo Ramadhani kwa sharti kupiga miswaki, lakini ahangaike mpaka dawa, ladha ya dawa atoe katika mdomo, yani mpaka hakikishe ladha tamu ya dawa mdomoni hayupo.
Kishki TV, nuru ya dini yako.